Ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa 4 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti na mimi ni Jacqueline Miles. Na mezani kwangu niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru kweli daima, Mwanaspoti katika michezo na burudani na gazeti Champion. Lakini pia magazeti hayo unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nianze na gazeti Majira na habari kubwa panasema Chadema ya wakalia kooni Mdee na wenzake ni kutokana na tuhuma za kujipa ubunge. Bawacha yatangaza kuwaburuta mahakamani, yaanika vielelezo kwa wanahabari. Lakini kimbunga Jobo chayeyuka na mkurugenzi wa Temeke. Mashindano ya Quran ya Fanada, raia wa Niger ashinda. Lakini mwendesha mashtaka matatani kwa Arusha na TMA yasema kimbunga hakipo tena Tanzania. Habari zinajipatia katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nihamie katika gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, na habari kubwa hapa nasema maagizo 7 kuleta neema mafao NSSF. Habari unajipatia katika ukurasa wa pili. Lakini wakimbia na mabilioni ya bodi mikopo elimu ya juu, ukurasa wa pili pia. Wakurugenzi wa Temeke Sumbawanga wasimamishwa, ukurasa wa 3. Kimbunga Jobo chayeyuka, TMA yatoa ufafanuzi. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 3. Lakini Rais Mwinyi awapa mwongozo wa kazi makamanda wapya, ukurasa wa 17. Dr. Mpango kuongoza kongamano muungano, ukurasa wa 2. Arasia simulia alivyopambana kumfunga mbakaji Shinyanga, ukurasa wa 4. Unajipatia kwa ukamilifu zaidi katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nihamie katika gazeti Mwananchi Tanzania na habari kubwa panasema mawaziri 9 wabeba moyo wa Samia, ukurasa wa 5. Panga la Ummy la kata wakurugenzi wa 4, ukurasa wa 4 pia. Lakini Chadema mguu sawa kukutana na Rais Samia, ukurasa wa 5. Chanjo ya malaria yaleta matumaini, habari inajipatia katika ukurasa wa 3. Lakini Mwinyi Mhagama wazivaa ZSSF na NSSF, ukurasa wa 3. Nihamie katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa panasema Ummy atumbua wakurugenzi tuhuma za ubadhirifu, ukurasa wa 3. Dkt. Mwinyi ahimiza umoja Tanzania. Lakini mpango kuongoza kongamano la muungano miaka 57 leo. Na TAKUKURU yajitosa rushwa ya trafiki. Lakini pia Kalemani avunja bodi ya ununuzi TANESCO. Habari zinajipatia katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Uhuru kweli daima. Habari kubwa panasema JK asema sitarajii CCM kutenganisha urais na wenyekiti. Habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini NSSF kufanya mambo makubwa, ukurasa wa 5. Waziri Ummy asimamisha wakurugenzi wawili, ukurasa wa 3. Dr. Gwajima auvutia kasi mtandao wizi wa dawa, ukurasa wa 5. Mabalozi wa uchambua muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ukurasa wa 15. Rais Dr. Mwinyi awasihi wa Tanzania kuendeleza umoja, kutobaguana kidini, ukurasa wa 3. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya Times Majira TV. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, na sasa tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, na nianze na gazeti ya Mwanaspoti na habari kubwa panasema Nabi aliamsha na Carlinhos Fasta aomba mafaili matatu ya mastaa, Prince Dube achafua hewa kwa Mkapa. Habari inajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini Gomez awazidi ujanja wa Arabu, watumia mashushushu kuwamaliza CAF. Lakini bao la Tshabalala gumzo, ukurasa wa 2. Nihamie katika gazeti Champion na habari kubwa panasema Gomez asema waleteni tu hao Yanga, mabadiliko Yanga bado kidogo kieleweke. Lakini Dube aharibu Futari ya Yanga. Lakini Simba hii hatari, Simba pointi 58, Chama mmoja tu awafunika wote. Lakini Yanga Azam takwimu zake zawekwa hadharani. Naye Gomez asema Chama atatupa ubingwa Afrika. Lakini pia Manara asema Zimbwe hawezi kwenda timu ya hovyo hovyo. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Champion. Niamie katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kubwa hapa inasema Simba yaanika mkakati wake VPL, Shabalala aundiwa tume lakini wamalizana na FCC. Ihefu Prisons mambo safi VPL. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa inasema waziri asema klabu ziige uwekezaji Simba ni wa bilionia Mo Dewji uliochagiza mafanikio michuano ya kimataifa. Lakini Yanga yatamba kumaliza VPL kwa heshima. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii kwa habari kamili. Mwananchi Tanzania, habari kubwa hapa inasema Simba imefanikiwa kila kona ugenini, lakini mwingine afuzu riadha Olympic. Jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania kwa habari zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Gomez asema safari ya ubingwa imeanza, lakini Ihefu yazidi kujinasua. Lakini Mtibwa Kagera Sugar kazi wanayo leo. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari kamili. Nikamate gazeti Uhuru kweli daima, na habari kubwa hapa nasema Simba mwendo ule ule, Bashungwa aitaka TFF kuwekeza katika michezo. Lakini katika upande wa burudani, Kajala atoa mwongozo. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga, na nikutakia asubuhi njema.